This time nadhani kilichowaangusha Yanga ni umaliziaji mbele ya lango. Nadhani kila kitu walikifanya vizuri, wamecreate nafasi za kutosha, wamedefend vizuri kwa asilimia kubwa, lakini kuweka mpira kambani imekuwa ni changamoto. Kuna baadhi ya wachezaji ambao hawako kwenye viwango vyao kwa asilimia 100. Mfano kama Maxi Mpia Nzengeli, nafasi nyingi sana amepata, lakini hakuzitumia vizuri. Kwa kama huwezi kuweka mpira kambani, utadondosha alama, na ukidondosha alama then you are out.
Kwa kwamba shida namna ya kumaliza nafasi.
Ya umaliziaji mbovu umewakosti mpaka sasa hivi.
Kuna cha kujifunza kwa Simba kwa sababu Simba wakati iko bora imefika robo finali. Yanga ipo bora, ipo bora haikufika katika hatua ya robo finali.
Yanga wakiwa bora wamefika robo fainali, wametolewa na Mamelodi. Na ile game Yanga to me ilikuwa ni timu bora ambayo ilifunga goli halali la Stephane Aziz Ki, mwamuzi akalikataa. Ilikuwa ni Yanga ambayo ilikuwa inaenda nusu fainali na tusingejua ilikuwa inafika wapi. Kwa hiyo hizi mechi za mashindano ya CAF au mechi za mtoano zinakuwaga na mambo mengi. Unaweza ukawa na msimu bora ambao umeambatana na bahati na unaweza ukawa na msimu bora ambao hauna bahati, lakini unahitaji kuwa na msimu bora ambao una bahati kwa sababu utafika mbali. Na unaweza ukawa na kikosi kizuri lakini hauna bahati, magoli hayaingii kambani na usifike mbali. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba wakae chini waangalie ni wapi wamekosea, ni wapi panahitaji marekebisho, then wajipange kwa ajili ya msimu ujao.
Wanazungumza kwamba kocha staili yake zaidi ni uzuiaji, kocha Pedro.
I don't think so. I don't think so. Sababu kitu cha kwanza, msingi wa kwanza wa kocha yoyote duniani ni defense. Wanakuambia safu bora ya ushambuliaji na kufanya ushinde mechi, lakini safu bora ya ulinzi na kufanya ushinde makombe. Kwa hiyo kocha ambaye hawezi kudefend vizuri then asahau kuhusiana na makombe. Mimi nikisikia kocha anajua kudefend then salute kwake. But nikiangalia mpira wa Yanga siuoni kama ni mpira wa kudefend. Naona kuna nyakati ambazo Yanga wana riski. Kwa mfano mechi iliyopita na Waarabu wale JS Kabylie, ni Yanga ambao waliamua kwenda na viungo watatu ambao wote ni offensive minded. Damaro alikaa bench, umeona? Means mwalimu aliriski. Ni Yanga ambayo iliamua kwenda na washambuliaji wawili Depu na Dube. Means Yanga waliriski, walikuwa wanahitaji kuattack. Mechi za mtoano hatua ya makundi ni mechi ambazo unatakiwa kucheza kwa akili sana, na hizo mechi zote ambazo wanasema Yanga wamedefend, Yanga wamecreate nafasi nyingi. What if kama wachezaji wangekuwa wanaweka mpira kambani, tusingekuwa tunazungumza haya. So to me hai make sense.
Allan Okello ni msajili sahihi kwa Yanga?
Msajili sahihi, mchezaji mzuri, but kinachotokea kinaweza kumkuta mchezaji yoyote, ana ukame, but nikiangalia miguu yake ina assist na magoli mengi sana. Napenda the way anavyoturn, vision yake, jinsi ambavyo ana pass. So kinachotokea nadhani anahitaji goli moja. Akipata goli moja, magoli mengine yote atafunguka. Leo Mayele hajafunga toka mwezi wa 12. Tunaweza kusema mchezaji mbaya?
Shukrani sana bwana.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.